Jumapili nyingine mtazamaji, ambapo tunakutana kwenye taarifa zetu za MBIU Wikendi. Popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Tuanze na vidokezo. Aliyekuwa mbunge wa Kibwezi na wakati mmoja akihudumu naibu waziri Kalembe Ndile aga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Sherehe za sikukuu ya Madaraka zitafanyika katika uwanja uliokarabatiwa wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu, asema Katibu Karanja Kibicho.
We must welcome all suggestions.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi akaribisha hoja ya kubadili mswada wa BBI kupitia bunge, akiwataka wabunge wafanye hima kukamilisha mchakato huo. Na tutakufahamisha anayopitia mama mmoja bawabu aliyempoteza mwanae wa kipekee wa kiume miaka 3 sasa. Naam, shukrani sana mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu. Tuanze na taarifa tuliyoipokea meza ya habari, na ni kuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameongeza kafyu kwa siku 60 zaidi kuanzia usiku wa leo. Hatua hiyo inaashiria kuwa Wakenya watakuwa ama watatakiwa kusalia majumbani kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 kamili alfajiri. Tangazo hilo limechapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Taarifa zaidi ni kwenye taarifa zetu jioni, mtazamaji. Kwengineko ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi wakuu nchini waliotuma risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki wa mbunge wa zamani wa eneo bunge la Kibwezi Kalembe Ndile aliyefariki leo alfajiri. Mwenda zake alifariki akiwa anatibiwa matatizo ya ini katika hospitali ya Nairobi hapa jijini Nairobi. Emmanuel To na taarifa zaidi.
Asubuhi ya kuamkia Jumapili na biwi la simanzi likatanda nchini kufuatia taarifa za kifo cha mbunge wa zamani wa Kibwezi Richard Kalembe Ndile.
Uhuru Kenyatta thene.
Rais Uhuru Kenyatta kupitia mtandao wa Twitter alituma risala zake akimtaja marehemu aliyefariki mwendo wa saa 11:30 kuwa mchapakazi na mpenda watu. Naibu Rais William Ruto pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga pia walijiunga na waombolezaji wengine wakimiminia sifa mwenda zake kwa ushupavu wake. Kadhalika, viongozi kadhaa kutoka eneo la Ukambani wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pia walitoa risala zao katika makafani ya Lee jijini Nairobi.
Very politically conscious, astute, charismatic, and a true representative of his people. Hamtasikia Kalembe Ndile ako na mali nyingi. No, because he didn't deserve that kind of reputation. That's why he could stand and call a spade a spade with regard to stealing of public funds.
Mimi nikachukua gari nikampeleka pale Aga Khan hii ya Mlolongo branch. Baadaye wakamtibu kidogo, wakatu refer to Aga Khan ile ya Parklands. Tukaenda Parklands wakamtibu tena, lakini wakasema nataka kumadmit, lakini shida ni kwamba private wing zilikuwa zimejaa. Sasa tukaamua tukuje Nairobi Hospital. Ndio sasa tukakuja usiku hiyo Wednesday usiku tukakuja akaadmitiwa hapa.
Wengi walichukua fursa hiyo kumkumbuka Ndile kwa hulka zake kuu ikiwa ucheshi ulionasibiana nao.
Ukitaka kujua mvua imekunyeshea kiasi gani, kumbuka mahali tone la kwanza lilikushikia.
It was in Mwingi that time, and it was not on the part where the majority of the constituents were, so they were a bit uncomfortable with Mheshimiwa Kalembe Ndile. He took off in a manner that we used to say alikimbia sana, lakini tulikuja tukasameana mambo yote hayo.
Kalembe alikuwa aongopi mtu. Kalembe alikuwa hata tukitaka ku strike na yeye alikuwa na strike, kwa sababu alikuwa mwanasiasa ambaye hakuwa anaogopa kiongozi yeyote. Na sisi kama chama cha Wiper tunasikia tumepoteza sana.
Wakazi wa eneo la Kibwezi pia walivuta kumbukumbu ya jamaa aliyewahi kuwahudumia na kutetea haki za maskuota.
Nimeumwa sana wakati nimesikia kama Kalembe ametuacha, juu mimi nimetoka pande ya Makueni, Alikuwa shujaa.
Kalembe aliyefariki akiwa na umri wa miaka 57 aliwahi kuhudumu kama mbunge wa Kibwezi kati ya mwaka 2003 hadi mwaka 2007. Pia alishika hatamu za uongozi japo kwa kiduchu kama naibu waziri katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori katika serikali ya Rais mstaafu Mwai Kibaki. Ndile amemwacha mjane na watoto 10, yeye akiwa wa sita kwa familia ya watoto 7. Mwili wake umehifadhiwa katika makafani ya Lee wakati mipango ya mazishi ikiendelea. Kifo cha mbunge wa zamani Kalembe Ndile kimewaacha wengi vinywa wazi, na wale ambao wamesalia sasa wanasema ya kwamba watasimamia na kutetea yale ambayo aliweza kuamini wakati wa uhai wake. Emmanuel To, KTN News, makafani ya Lee jijini Nairobi.
Ama kweli Wakenya wataukosa sana ucheshi wake Kalembe Ndile. Mtazamaji, Mola ilaze roho yake mahali pema. Kwingineko, serikali imethibitisha kuwa sherehe za 58 za sikukuu ya Madaraka zitaandaliwa katika uwanja wa michezo wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho amesema hayo alipozuru sehemu hiyo mapema leo hii ili kuangazia namna maandalizi ya mwisho yanavyokamilishwa. Uwanja wa Jomo Kenyatta umekuwa ukipata sura mpya baada ya kufanyiwa ukarabati, ikiwa ni mojawapo ya miradi ya serikali sehemu ya Nyanza. Rais Uhuru Kenyatta aliyewasili mchana huu Kisumu anatarajiwa kuongoza Wakenya takriban 3,000 pekee katika sherehe hizo siku ya Jumanne.
Madaraka Day celebration for 2021 shall be held in the International Stadium, Jomo Kenyatta International Stadium, Kisumu. And I have laid the program. There is no time there was any other consideration. And we have walked this journey with you since we started these preparations. So anything else you hear, saying anything else other than that we shall be here on Tuesday. Tuesday is tomorrow but one. That will only be rumor mongering.
We will be privileged to receive a head of state from the region, the President of Burundi, who will arrive on Monday and will join us as the chief guest for the Madaraka Day celebrations. During his stay here, we will hold bilateral meetings with our colleagues from Burundi. In fact, some of these meetings are already in hand, and we hope to be able to execute a number of agreements and MOUs to advance this relationship.
Ama kweli kina cha taarifa hiyo ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo wikendi. Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi amelikaribisha wazo la mabadiliko ya mswada wa BBI kupitia Bunge la Taifa kupitia mfumo wa vyama vya IPPG, ambapo amewarai wanaounga mkono mpango huo kuharakisha hoja hiyo kwa kuwa hakuna muda wa kutosha katika mchakato wa mabadiliko ya katiba. Muturi ameongeza kusema kuwa iwapo mswada huu utaletwa bungeni, basi ni sharti wabunge thuluthi mbili waunge mkono kwa mujibu wa sheria.
Ubadilishaji wa katiba kupitia mfano wa tume ile ilikuweko mwaka wa 1997, the IPPG model. Si mambo mbaya, mimi mwenyewe nilikuwa nimetoa huo msimamo mapema sana mwaka jana actually. Lakini kwa sababu ile bill ilikuwa na wenyewe, haikuwa yangu, na mimi kama spika siruhusiwi kupeleka sheria yoyote katika bunge, kwa sababu huwezi kupeleka kama wewe huwezi kufanya debate. Kwa hivyo maoni hayo ni maoni kwangu mimi si mabaya. We must welcome all suggestions from right thinking sources.
Wakati huo huo, spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi ameunga mkono wazo la gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi kuwa eneo la mashariki ya Mlima Kenya kuunda chama chao cha kisiasa, akisema kuwa Kenya ni nchi yenye demokrasia tosha. Spika Muturi amesisitiza kuwa jukumu lake kama msemaji wa eneo la Mlima Kenya ni kuwaunganisha viongozi wote, huku mjadala wa atakayemrithi Rais Uhuru Kenyatta ukizidi kuibua hisia mseto.
Marehemu Mheshimiwa Kalembe Ndile Aliyekuwa mbunge wa Kibwezi zamani, kwa ikawa ni pigo kubwa, kwa sababu Kalembe pia alikuwa kiongozi mkakamavu sana ambaye alikuwa anatumikia taifa hili kwa njia nzuri. Natoa rambirambi zangu kwa familia, jamii na familia yake kwa kufuatia kifo hicho.
Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, niruhusu nimeze funda la mate, lakini nikirudi nina mengi zaidi muda si muda, kwa hivyo endelea kuwa nasi.